Ibada yote lazima maisha yako yabadilike, yatoke kwenye hatua moja hadi hatua nyingine, hatua ya kiroho. Ndipo Mungu anapendezwa kwamba tunapokuja ibadani tujiandae kumpokea yeye, tujiandae kukutana na yeye, na tunapokutana na yeye lazima maisha yetu yabadilike, na maisha yetu yakibadilika, lazima jamii ambayo inatuzunguka itabadilika. Jamii inayotuzunguka haijabadilika ni kwa sababu sisi wenyewe tujakubali kubadilika, ni kwa sababu ya sisi wenyewe tujamkubali Yesu aingie mzima mzima juu ya maisha yetu. Tunahofia kwamba akiingia mzima mzima kwamba tutaanza kuona aibu, kwamba ni uzembe au kwamba ni umaskini. Hapana, ukiwa na Yesu mzima mzima, manake unakuwa katika hali ya ukamilifu. Unapokuwa katika hali ya ukamilifu, popote unapopita Mungu atakufanya mshindi. Haijalishi kwamba kuna jaribu la namna gani, lakini Yesu anakufanya kuwa mshindi. Maana Biblia inasema hivi kwamba aliyekaa ndani yenu ni mkubwa kuliko aliyoko nje ya dunia. Haijalishi unakutana na mangapi, ni kwa sababu Yesu yuko ndani, anakufanya kuwa mshindi. Iko faraja pekee sana unapozidi kumsogelea Mungu, anakubadilisha maisha yako, anakufanya mtu wa thamani. Hata kama ulikuwa sio mtu wa thamani, anakufanya mtu wa thamani, mtu wa thamani katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili unakuwa mtu wa thamani. Hata kama maadui watasimama kukusema ni kwa muda tu, lakini unapozidi kuendelea mbele, Mungu anakufanya kuwa wa thamani. Hata Danieli mwenyewe, maisha ya Danieli, ukitazama maisha ya Danieli, Danieli alipotumbukizwa kwenye shimo, walijua ni maisha yake yataisha, walijua kwamba atakuwa ni mtu ambaye hatapata tena uzima, lakini kwa sababu Mungu alikusudia juu ya Danieli, kwa sababu Mungu aliridhika na uchaji wa Danieli, kwa sababu Mungu aliona maisha ya Danieli kwamba ni maisha matakatifu, kwamba ni maisha ya kumpendeza Mungu, ndio maana Mungu akaona lazima ashuke amuokoe, lazima ashuke aokoe Shadraka, Meshaki na Abednego. Na tena Biblia inasema hivi kwamba kila mtaua inampasa amwombe Mungu kwa muda anapopatikana, ili maji makuu yanapokuja yasiweze kumgharikisha. Unapozidi kujijengea mazingira ya kumsogelea Mungu, lazima maisha yako yatakuwa ni katika hali ya ushindi. Utashinda dhambi, utashinda tamaa, utashinda vitu vyote vya giza, maana Yesu ni mshindi. Yeye alishinda dhambi, yeye alishinda dunia, yeye alishinda tamaa. Kijana mwenzangu, unapomsogelea Mungu anakufanya mtu wa tofauti, anaiondoa tamaa ya kidunia, anakupa kiu na shauku ya kuisogelea mbingu, anakupa hamu ya kuishi maisha matakatifu. Popote unapopita unakuwa ni wa thamani. Popote unapopita lazima mabadiliko yatokee. Watasema ni nani anayepita? Ni kwa sababu ndani yako kuna Bwana, ni kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya Mungu. Lazima badiliko litokee. Iwe kwenye shughuli zako badiliko litatokea, iwe kwenye kazi ya ofisini badiliko litatokea. Ni kwa sababu gani badiliko litatokea? Ni kwa sababu tujamruhusu Yesu aingilie kati juu ya maisha yetu. Kuna vitu tumeviinua kuliko Mungu, tumeinua shughuli zetu kuliko Mungu, tumeinua dunia kuliko Mungu, tumeinua magonjwa kuliko Mungu. Ndio maana Mungu ameshindwa kujifunua na kujitukuza. Biblia inasema hivi kwamba yeye ni niko ambaye niko. Mungu asiyebadilika ni Mungu ambaye hana msaidizi, hana msaidizi. Maanake Mungu ni mkamilifu, na unapomwendea katika hali ya kupondeka wa kushuka, lazima akubadilishe, lazima akutoe kwenye hatua moja. Hiyo ndio nafasi ya Mungu. Hajalitengeneza kanisa nyonge, hajalitengeneza kanisa la kushindwa, amelitengeneza kanisa la ushindi. Amesema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa. Manake kumbe Mungu ametutengeneza ili kuwa washindi. Haijalishi unakutana na mazingira gani, lakini unapomtegemea Mungu atakufanya kuwa mshindi. Hata ukifa duniani, hata mbinguni utakuwa ukishangilia. Haijalishi kwa mazingira gani, lakini Yesu akikaa ndani yako lazima akufanye kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo halipo katika hali ya